Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tangu vyombo vya miguu miwili bodaboda na miguu mitatu bajaji kuanza kutumika kama vyombo vya usafiri mwaka 2008 hadi kufikia Septemba mwaka 2018 vimesababisha jumla ya ajali 38,237. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu ambao walipoteza maisha kutokana na ajali za bodaboda kuanzia mwaka 2008 hadi kufikia Septemba 2018 ni 8,237. Na waliopoteza viungo vyao katika kipindi hicho ni 37,521. C. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haitakubali kuona watu wengi kiasi hiki wakiendelea kupoteza maisha katika vyombo hivyo. Hivyo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, kwa kushirikiana na Sumatra na wadau wengine wengi ambao wanashirikiana na vyombo hivyo, itaendelea kusimamia kwa kanuni za usafirishaji kwa njia ya bodaboda ili kuhakikisha ajali hazitokei na wananchi wanakuwa salama.
Je, kwa kuwa watu mbalimbali ambao wanaendesha vifaa vya aina mbalimbali ikiwa magari, kwa bodaboda, ikiwa ndege na kadhalika, huwa wanapata ajali. Je, serikali haioni kwamba kuna haja ya kuanzisha mfuko ambao mfano compensation fund kwa wale wote wanaopata ajali ambayo inakuwa ni ajali ya kupata ulemavu wa kudumu na inakuwa hawezi tena kujitegemea na familia yake inamtegemea ili kumuondeshea makali ya yale yaliyomfika? B. Je, serikali kwa nini haileti sheria ya kuwadhibiti bodaboda ambao wanaendesha vipando hivyo bila ya kufuata sheria ambayo tayari wanaosema kwamba fuata sheria bila kushurutishwa? Sasa na bodaboda nao wakawa wanaweza kuikubali kauli hiyo kwamba kufuata sheria bila kushurutishwa.
Kuhusiana na swala lake la kwanza kuhusu utaratibu kwa ujumla wake wa matibabu, nadhani Mheshimiwa Bunge nyinyi ni mashahidi juu ya mafanikio makubwa kupitia eneo hili, kupitia Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba wananchi wa nchi hii wanapata huduma bora zaidi za matibabu ya afya, ikiwemo kuhakikisha kwamba mkakati wa kuhakikisha wananchi wanapata bima za afya. Na kupitia utaratibu huu ni imani yangu kwamba hata hao ambao wanapata ajali za bodaboda wakijiunga katika mifuko hii ya huduma za afya na kutumia fursa mbalimbali za uimarishaji wa sekta ya afya, ikiwemo kuimarisha mahospitali yetu na matibabu na madawa, itaweza kusaidia kupunguza changamoto ya majeruhi ambao wanapata ajali za bodaboda. Lakini swala lake la pili kuhusiana na sheria, nimehakikishie kwamba tupo katika mchakato ambao umefikia katika hatua nzuri sana za mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani kwa jumla wake, ambayo itagusa maeneo mengi. Naamini kabisa sheria hiyo itakapokuwa imekamilika na kuja hapa bungeni kupitishwa, itasaidia sana kupunguza kwa kiwango kikubwa ajali za barabarani nchini.
Swala la ajali ambazo zinatokana na bodaboda ni swala la msingi sana na ambalo linaongoza sasa hivi nchini. Kuna mapendekezo mbalimbali ya kufanya kurekebisha sheria ya usalama barabarani, na mapendekezo hayo yamekuwa kwenye ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa muda mrefu, na mara ya mwisho Waziri wa Mambo ya Ndani alihakikishia bunge hili kwamba mapendekezo hayo yatakuja hapa bungeni. Nataka serikali, waziri wa mambo ya ndani atuambie ni lini mabadiliko hayo ya sheria ya usalama barabarani yatakuja hapa bungeni.
Sio sahihi kwamba mchakato ule umekwama Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kama umefahamu kwamba mchakato wa mabadiliko ya sheria unapitia katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo kitu ambacho nimekizungumza katika swala langu la msingi na ambayo naendelea kukisisitiza hapa kwamba dhamira ya serikali ni njema na hatua ambayo tulifikia ni nzuri. Kwa tutarajie kwamba si muda mrefu sheria hii itakuja. Nimwombe Mheshimiwa Dadi na Mheshimiwa Bunge wavute subira na waamini serikali yao kwamba sisi tunaona uhitaji wa sheria hii ni mkubwa zaidi, kwa sababu changamoto ya ajali barabarani imekuwa bado inaendelea kutatiza wananchi wetu na kupoteza maisha na kusababisha ulemavu.
Kwa hiyo serikali inachukua kwa uzito wake, lakini lazima hatua hizi za taratibu ziweze kupitiwa ili tuweze kuleta kitu ambacho kimekaa vizuri zaidi kwa wabunge, baada ya kuharakisha jambo ambalo linaweza likawa halijakaa vizuri sana. Kwa Mheshimiwa Dadi na Mheshimiwa Bunge, nihakikishie kwamba nadhani muda sio mrefu, pengine nadhani labda mwanzoni mwa mwaka ujao tunaweza sheria hii tukaleta bungeni ili iweze kufanywa kupitishwa na wabunge na ianze kutumika rasmi.
Pamoja na juhudi za serikali kuweza kupunguza ajali hapa nchini, kwa sasa hivi ajali zinazoongoza ni za magari ya serikali. Na ajali hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ajali hizi zinasababishwa na mwendo kasi wa madereva wa serikali, lakini wakielekezwa na mabosi wao wanaowaendesha kwamba waende mwendo kasi, huku wakiwasha full light barabarani na hawasimamishwi popote, lakini matokeo yake yanasababisha ajali. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria za barabarani, usalama barabarani haziyahusu magari ya serikali.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Magdalena Sakaya kwa kuguswa na ajali ambazo kwa siku za karibuni tumeona zikihusisha pia magari ya serikali. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa Magdalena Sakaya kwamba katika kufuata sheria za barabarani kila mtu anapaswa afuate sheria hizo. Hakuna utofauti kati ya dereva wa gari la serikali akivunja sheria na dereva mwingine yote. Na ndio maana hivi karibuni tulitoa mwongozo kwa ajili ya madereva wa magari ya serikali kwamba watii sheria za nchi hii. Na tumeshatoa maelekezo kwa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kwamba kuhakikisha kwamba wanawakamata madereva wa serikali wanaovunja sheria, wanawapeleka mahabusu, waweke ndani, na baadaye baada ya mahakama kuamua, na sisi tutahakikisha kwamba tunanyang'anya leseni ama kupunguza madaraja yao ili wakose sifa za kuendesha magari barabarani. Lakini kama kwamba hiyo haitoshi, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia kama serikali utaratibu wa kuweza kutoa elimu kwa madereva hawa waweze kupata mafunzo ya ziada ili waweze kujua sheria za usalama barabarani na kuendesha viongozi, hususan mafunzo ya kuendesha viongozi. Lakini vile vile kwa upande wa viongozi na wao wenyewe vile vile, ikiwemo sisi waheshimiwa bunge tuliokuwa humu ndani, tuhakikishe kwamba tuna hatui sehemu ya kushajihisha ama kuhamasisha madereva wetu waendeshe gari kwa kasi. Pale tunapoona kwamba dereva anavunja sheria, sisi tuwe wa kwanza katika kumrekebisha ili tuweze kuokoa maisha yake, maisha yetu na maisha ya watu wengine ambao wanatumia barabara.